Ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa 5 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni ya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Azam yaitibulia Simba. Habari nyingine nasema Gor Mahia yanusa ubingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema mwanariadha amwomba Museveni kutimiza ahadi. Ni ahadi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema ubingwa wampa jeuri Guardiola. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti jingine gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaipa nafasi Yanga, Azam yaitibulia ubingwa sasa shughuli pevu, vijana wa Zahera kurejea kileleni leo endapo ni basi wakati wanacheza na timu hii ya Ruvu Shooting, endapo atashinda basi atarejea kileleni. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera asema huruma sasa basi. Kwa nini anasema hivyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Man United yataka kusajili beki. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na tukiachana gazeti hili, basi gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaanza kuweka rehani ubingwa TPL. Genki ya Samatta yacheleweshwa ubingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yatangaza hali ya hatari. Gazeti likiwa na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukiachana gazeti la Uhuru kwa daima, gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa, Simba Sports Club ilikosea hapa na Master Man City wapokewa kifalme. Habari nyingine katika gazeti nasema kocha Brighton atupiwa virago. Na habari nyingine katika gazeti nasema jezi mpya yaipa nuksi Juventus. Gazeti Tanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba ya kwama baada ya kutoka sare, baada ya kutoka suluhu na Azam FC. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Ruvu Shooting patachimbika Uhuru. Irene Uwoya awaonya mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na awaonya kuhusiana na nini? Basi tuna gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema Aussems asema ubingwa uko pale pale. Awataja waliomshikilia mwali wao ni baada ya kulazimishwa suluhu na Azam FC. Habari nyingine nasema Yanga yavunja ukimya, rejea kileleni leo ligi kuu bara wakiwavaa Ruvu Shooting. Tajiri amfungia kazi Bocco. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera aweka rekodi ya karne. Ni rekodi gani hiyo ya karne ambayo ameweza kuiweka? Basi na gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sanchez awaangukia mashabiki Man United. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Bingwa na pambo na habari kubwa inasema kumradhi, Sanchez awaangukia mashabiki Man United. Basi kuweza kujua hii kumradhi inahusiana na kitu gani hasa hasa, basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pochettino awapa tano mastaa wake. Mzimu wa Liverpool waitafuna Barcelona. Na habari nyingine nasema Salah, Mane, Aubameyang wagawana tuzo. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Msola atema cheche. Eti nini juu huko? Mbona Bocco anatua? Afichua mbinu za usajili Yanga. Zahera kazi kwake. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba bwana. Huko Yanga wanacheka, shughuli ipo kwa Ruvu tu. Ni leo Jumanne watakaposhuka dibati katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema ikiwa ni exclusive. Habari nyingine katika gazeti nasema George Masatu kukimbiwa na mke nusura kuniue, akiwa anasimulia maisha yake. Habari nyingine katika gazeti nasema Dante atibua mambo huko, awajibu atuliza. Nyie, kumbe Griezmann kamalizana na Barcelona. Haya basi, ni ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho gazeti pamoja na habari kubwa inasema kimenuka. Siku ya Solskjaer kufutwa kazi, siku ya Solskjaer kufutwa kazi Man U yatajwa. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Hazard tayari kaaga viongozi Chelsea. Hili likiwa ni gazeti Mwanaspoti likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 14 mwezi wa 5 2019. Basi kabla kuondoka, tuangalie zile katuni katika kurasa hizi za magazeti haya ya michezo, na hii ikiwa ni gazeti la Bingwa katika katuni ya Mwagito. Mwagito hapa anasema bro, Kumbuka michezo ni furaha, maana naona umetoa macho kama vitani vile. Huyu bouncer hapa anamwambiaje? Hapa kazi tu. Na bouncer hapa mwekundu na wanjano. Sasa namaanisha nini? Na maana hapa kuna Simba na Yanga. Haya, katuni nyingine katika gazeti la Mtanzania ambayo ni katuni hii ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko kwenye ofisi za USA. Sasa Wakudata anasema, naomba kazi hata upishi mheshimiwa. Ndio maana namwambia speak English. Yeye anaanza kufikiria na nyuma sufuria hapo na moto hapo, kwamba anakoka moto, anafanya upishi. Basi anasema, Wakudata anaendelea kusema, anasema hata mimi speak English, nitapika vyakula vingine. Basi huyo ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa 5 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.